Nyuso hizi za wakazi wa Samburu ni dhihirisho tosha ya namna makali ya njaa yanavyozidi kusikika miongoni mwao. Athari za ukame zimewalazimu wakazi hawa kulazimika kuuza mifugo wao wanaowategemea kwa hali na mali ili kujilisha na kukimu familia zao.
Tuko na njaa baya sana. Na tuko na shida ya maji, tuko na shida ya chakula, kila kitu.
Nimefurahi sana kwa serikali yetu ya kaunti. Ninashukuru leo siku ya leo ameshiba. Mimi naomba kesho Mungu atuongezee.
Baadhi ya viongozi hapa wanakubaliana kuwa serikali imechelewa mno kuingilia kati na kunusuru familia hizo.
Our team in Samburu County are distributing food targeting vulnerable families, and the same we are doing in Turkana County.
Climate change is a human threat to us today, and if we don't take action now, I don't know when we are going to take. It has to be now and now, now.
Ng'ombe zimeisha, watu hawana chakula. Kusema ukweli, watu wanaumia sana.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Samburu, Juma Ombati, anasema kuwa licha ya serikali kujizatiti ili kuwafikia watu zaidi walioathiriwa na njaa kwa kutoa vyakula vya msaada, bado kuna tatizo.
We as the government, we've also tried by all means to coordinate and facilitate the NGOs who come around here. Actually, we always tell them that if it is security issues, we'll provide it, as long as the rations they are bringing can reach us.
Ina haswa kwa upande wa serikali waweze kuwasaidia sana, kuwasaidia wamaskini. Sasa hizi tuko na wamaskini mingi.
Wakazi hawa sasa wanaomba serikali, wahisani na mashirika binafsi kuhusika kikamilifu ili kuwakwamua kutoka katika hali hiyo.